Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza pia kuona video ambayo imeweza kupostiwa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, walikuwa ni kama wamenuniana fulani hivi na kina Baba Levo, Idi Santos wakawa wanajaribu kuwapatanisha kwa kuwaimbia na kuwakumbatanisha, ni kuwafanya wakumbatiane na nini, lakini ndo hivyo mpaka video inaisha ni kama Diamond Platnumz alikuwa amenuna nuna bado. Unaona bwana, amenuna nuna bado, lakini nadhani mambo yalikaa sawa, mambo yalikuwa shwari kwa sababu mpaka kwenye show yao walikuwa tayari wameshapatana na wakaimba pamoja na kufurahi kwa pamoja. Na hii ilikuwa ni VIP pre-party ambayo ilikuwa imefanyika kule Dodoma. So walikuwa ni kama wamenuniana na wakawa wanajaribu kupatanishwa. Sasa watu wengi wanamsema Zuchu kwamba Zuchu bwana anafosi hilo penzi, anateseka katika hayo mapenzi, hapendwi lakini analazimisha. Sasa Juma Lokole bwana amekuja pia na kuposti hiyo video, alafu nakuja na kuandika hapa baba na mama, kaweka emoji ya love. Anasema kwamba my good family Diamond Platnumz na Zuchu. So huyu pia ni kama anajaribu pia kuwapatanisha na kuonesha kwamba hawakuwa na tofauti, bali kilikuwa ni kimkwaruzo tu cha kidogo cha muda mfupi ambacho kiliweza kuisha. Ndio maana anasema kwamba Zuchu and Diamond Platnumz ni baba na mama yake, lakini pia ni good family. Kwa sababu kwamba yani Baba Levo anatamani yeye ndo angelikuwa mtoto wa Khadija Kopa. Huyu akaja akasema ukipigwa usilalamike. Yakaja akasema pia kwamba mbona kama Zuchu ndo anafosi sana jamani. Yakaja akasema mtakufa vibaya na hizo chuki zenu zisizokuwa na kichwa wala miguu. Hapo unaona kabisa anavurutwa na mlevi, ila wewe na roho yako mbaya unaona Zuchu anafosi. Kwa sababu kwamba Baba Levo anafosi kwamba Baba Levo anafosi, anasema kwamba sasa sijui kafosi nini, mpumzisheni Zuchu. Ana show kwamba ana show na Kendrick Lamar huko Rwanda. Yakaja akasema kutembea na bosi wako ni kujiwekea sumu ya panya mdomoni mwako mwenyewe. Yakaja akasema mtoto wa kiume na wewe unaona wivu na maisha ya Zuchu. Anasema maisha yanaenda kasi sana. Yakaja akasema pia kwamba Juma Lokole hujaposti show ya Zuchu huko Rwanda akiwa na perform na Kendrick Lamar katika biggest kwamba ambapo ni msanii mkubwa wa Amerika. Anasema kwamba acha kuposti ujinga. Anasema Zuchu ni msanii mkubwa sana ambaye brand yake inatakiwa kulindwa na sio kuposti upuzi kama huo. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba mnacheza na brand ya Zuchu nyie. Sasa hiki ndo nini? Mbona mnavuka mipaka? Bado hamjatambua kuwa Zuchu ni msanii mkubwa tu anayefuatiliwa na mataifa mbalimbali. Punguzeni shobo, Baba Levo anavuka mipaka. Huyu akaja akasema na Lokole pia anapenda kuchangia hii upuuzi. Please, anasema kwamba rindeni brand ya Zuchu. Diamond Platnumz, control machawa wako. Zuchu ni msanii mkubwa, wacheni hivi vituko. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole hii sijapenda kabisa. Anasema kwamba jinsi ambavyo anamfanyia hapo Zuchu, alafu na makwapa kama yote. Sometimes jaribuni kuposti vitu vya maana. Zuchu anafanya kazi kwa bidii, lakini nyie mnajaribu kumshusha. Kwa sababu kwamba wote hawa wananuka makwapa na midomo zao pombe. Kumweka Zuchu kwa hizi kwamba kumweka Zuchu kwa hizi mauchafu zao wanakosea. Anasema pia kwamba muda umeshabadilika. Anasema kwamba hakuna tena muda wa kuanza kusikiliza upuzi. Watoe Zuchu kwa hizo makwapa zao zinazonuka vibaya. Yakaja akasema kwamba mwache kucheza na brandi ya Zuchu, tuko busy na mambo ya Rwanda.
Yakaja akasema pia kwamba Mungu amsaidie Zuchu maskini, maana anateseka sana katika hayo mapenzi yake na Diamond. Kwa sababu kwamba mwacheni ujinga wenu kwa Zuchu. Haki watu wanakela, wanavuka mipaka. Hebu muone, hebu muwe na heshima. Anasema kwamba hatufanyagi sisi huwa ujinga. Kwa sababu kwamba wanakera sana, wanafanya maulevi yao huko mbali, kwamba wafanye maulevi yao huko mbali na Zuchu. So hawa nadhani ni Wazanzibari ambao wameungana na kuja kutetea kwamba bwana Zuchu hatakiwi kuwa anapelekwa pelekwa kama ambavyo anapelekwa pelekwa kwenye hiyo video. Zuchu msanii mkubwa ambaye kwa sasa hivi bwana yuko zake huko Rwanda, atakuwa na show moja kwenye jukwaa moja na Kendrick Lamar, msanii mkubwa wa Marekani. Yakaja akasema pia kwamba wewe unachokitaka ni kwamba kumwaibisha tu huyu msichana. Anasema mnafiki mkubwa wewe Juma Lokole. Kwa sasa kwamba mnamlazimisha Zuchu kumuita mama wakati hataki. Zuchu sio mjinga, anaishi kijanja sana kwa Diamond Platnumz. Suni atasepa. Yakaja akasema kwamba mtabakia na majungu yenu tu, mwenzenu wanameki pesa. Anasema kwamba nenda Zuchu, wewe ndo Rihanna wetu wa Tanzania. Anasema by the way, Juma Lokole umesahau kuposti Zuchu huko Rwanda ana perform na Kendrick Lamar. Yakaja akasema hawezi kwa sababu ameshaona akiposti hivyo atamboost Zuchu. Uzuri ni kwamba binti yetu ni intelligent. Anasema kwamba anajua kuishi nao vizuri. Kwa sababu kwamba exactly, yani hawa hawawezi kabisa kumposti kwenye vitu vizuri. Anasema kwamba na karma iko inakuja. Yakaja akasema salamu SK, tunaomba Baba Levo apewe warning. Hatutaki hizi shobo kwa wasanii wetu, kwa msanii wetu Zuchu. Anavuka mipaka sasa. Hizi ni nini anafanya? Yakaja akasema kabisa amezidi, tunahitaji kuwa na mipaka, sio kuvurutwa vurutwa hivyo. Yakaja akasema anaboa sana na makelele zake, utafikiri kuna mtu anazipenda yani. Yakaja akasema hadi anamshikashika jamani, kwani hawana heshima, kwa nini hawana heshima naye? Anasema kwamba na wao wana wabibi wao kwenye manyumba zao wamejistiri vizuri. Yakaja akasema pia kwamba imagine hii ni kudhalilishana jamani. So ya hao ni watu kwa Juma Lokole jitokeza, weka comment yako hapo chini na sisi tupita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.